Watu wengi wamekuwa wakiugua sana. Kuna watu wengi wamekuwa na magonjwa mengi sana. Sasa leo nataka nizungumzie kwa nini tunaugua. Kwa nini uugue? Kwa nini tunapata magonjwa? Magonjwa mengine ni ya kutisha. Kwa nini tunapata magonjwa? Na wakati mwingine naumiza, unaumwa, unasema ni nini hiki umefanya? Sikiliza kwambie, kwa nini tunaugua? Kwa nini unapata ugonjwa? Jambo la kwanza, kwa nini unaugua? Ni kwa sababu ya dhambi. Watu wengi wamefanya dhambi na hawataki kuzisema zile dhambi walizowahi kuzifanya. Kwa mfano, unakuta wewe kabisa ukimwi umeupata kwa kufanya ngono na unakuja kanisani kuombewa. Inawezekana kuna magonjwa umeyapata kwa sababu ya dhambi. Kuna vitu umevifanya kwa sababu ya dhambi. Umetenda dhambi, ndio maana amekupata hayo. Umefukuzwa kazi kwa sababu ya kuiba dhambi, alafu unakuja kuombewa na hutaki kutubu. Unaugua kwa sababu gani? Unaugua kwa sababu ya dhambi. Unatenda dhambi. Kuna magonjwa umeyapata kwa sababu ya dhambi. Lakini jambo zuri la Mungu hajatuacha. Amesema Bwana akusamehe dhambi zako, akuponye ugonjwa wako. Yesu ametoa neema. Mungu ametoa neema ya tofauti kwa mtu yeyote anayefanya dhambi. Anapotubu anasamehewa. Anapotubu mambo yake yananyoka. Ili Mungu akutendee muujiza kwenye jambo lolote, cha kwanza utubu. Jambo la kwanza uache dhambi. Unapotubu manake unageuka. Unapotubu manake unasema sitafanya tena, nataka niende kwenye mjengo huu. Watu wengi leo wanafanya dhambi, ndio maana unaugua. Lakini Mungu anasema akusamehe dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo alivyoweka dhambi zetu. Na wakikusamehe Mungu, akikusamehe Mungu, nataka nikuambie anasahau kama wingu zito. Kuna mtu hawezi kukusamehe. Mwanadamu anaweza kusema nimekusamehe lakini sitasahau. Lakini Mungu akikusamehe anasahau. Haijalishi ni dhambi gani uliyoifanya. Haijalishi umeiba kiasi gani cha pesa. Haijalishi umeloga kiasi gani. Haijalishi umefanya zinaa kiasi gani. Haijalishi umetoa mimba kiasi gani. Haijalishi umeua baba yako, mama yako. Mungu anakusamehe brother. Hakuna dhambi ambayo isameheki isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu tu. Dhambi zote Mungu anasamehe. Alisamehewa Paulo. Alikuwa na waua wa Kristo. Wewe ni nani Mungu asikusamehe? Sasa akianza kukusamehe ndio amesema kwamba atakuponya magonjwa yako yote. Ukimwi atauponya, kansa ataiponya, madeni atayaponya, kazi utarudi. Kwa nini unakuja kanisani hausemi dhambi ulizozifanya? Ndio maana hupokei baraka, ndio maana hupokei mpenyo. Mpaka leo umebaki pale pale. Kwa sababu gani? Ya dhambi ulizowahi kuzifanya. Ukimwi Mungu anaponya. Kwa nini? Lakini uliupataje? Zinaa uliipataje? Kuna watu wengine kwa sababu umewadhulumu watu. Kuna watu wanadhulumu, unaugua kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Umewadhulumu wangapi? Unaugua kwa sababu ya dhambi unazozifanya. Kuna dhambi ngapi umezifanya? Alafu Mungu